Nimeona roho ya baba imeanza kufanya kazi. Kitu ya kwanza kwa ODM. Ni kwa nini imeanza kufanya kazi? Kwa sababu wameanza kuchanganyikiwa. Hiyo ni inamaanisha roho ya baba imeanza kufanya kazi. Maneno ya ODM saa hii sitaongelea kwa sababu mimi ni mwana Jubilee, kwa sababu mimi ni soja mkubwa wa Mheshimiwa Fred Okengo Matiangi. Kwa hivyo mimi nataka niambie wana ODM, kwa sababu nilikuwa mwana ODM nikatoka, fanyeni vile mnataka, lakini Roho Mtakatifu wa Baba Raila Amolo Odinga afanye kazi. Wachanganyikiwe, washindwe la kufanya. Mimi nataka niongee hivi maneno ya mafuta hapa nchini Kenya. Ndugu ya Yesu Kristo ule ambayo tuko naye president wetu wa Jamhuri ya Kenya, wakati alikuwa anatafuta kura, alikuwa mtu wa kwanza kucriticize Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya mafuta. Leo hii vile tunaongea, wameongeza shilingi 40 kwa sababu ya ile kilio wananchi wamelia kidogo, wamesukisha 10. Hiyo ni kusukisha ama ni kutuchezea sisi? Mimi nataka nikuambie Mr. President, mimi nataka nikuulize swali moja. Ile roho ulikuwa nayo ya kusaidia Wakenya imeenda wapi? Kwa sababu nakumbuka ulikuwa na roho yenye ilikuwa inajali mwananchi wakati huo ulikuwa unatafuta kura. Saa hii wananchi wamekupatia kura, wamekupatia power. Hii power ndio umekunywa mpaka umelewa, kwa sababu umeenda kinyume na yale ulikuwa unaongea. Kwa sababu wewe kwanza mafuta ulikuwa unatukana Uhuru Muigai Kenyatta usiku na mchana. Saa hii wananchi hawana pesa kwa mfuko, kwa sababu ulikuja na nchi nyingine ya kusema hasara, pesa mfukoni, pesa wapi sijui. Saa hii wananchi hawana pesa mfukoni, na saa hii mafuta imepanda, na unajua mafuta ndio kila kitu nchini hapa Kenya. Kama leo nimeona gari imepandisha fare kutoka kule Mlolongo mpaka town Nairobi CBD ni shilingi 200. Na kuna mtu anakuja kufanya kazi hoteli analipwa shilingi 200. So unataka afike kwake nyumbani aje? Na sasa hiyo unatuambia wasarale, hakuna mtu atakusumbua, hakuna mtu atakushinda, tukuangalie kutoka chini, hakuna mtu atakutisha. Wakenya ndio watakutisha ndugu yangu, kwa sababu wamechoka na wewe. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ndio mtu ambao unanyanyaza Wakenya, na tunaamini ya kwamba wewe ulikuwa na manifesto mzuri, lakini saa hii huyafanyii kazi. Ndugu yangu, Sugoi nimeiona ukienda naye asubuhi sana, kwa sababu hatuna la kufanya, kwa sababu lile tumepaki nalo ni ile ya kukutuma nyumbani uende kulima, kwa sababu umeshindwa kazi. Mimi kama kijana ya Matiangi niongelee maneno yale umezungumza kule Kisii. Nimekaa chini, nimeona mambo yale umesema mazuri mazuri kule Kisii, lakini Wakenya nayo kuna wakati ulitukumbuza Wakenya sio wajinga. Nimeona Wakenya sio wajinga kwa sababu hizo pesa zote siko kwa budget gani? Siko kwa budget gani? Nimepiga hesabu zile pesa, ile project zote umepromise wa Kisii zinaenda kucost pesa ya Kenya 167 billion. Zinatoka budget gani? Hey, nashindwa Mr. President. Yenyewe wajinga bwana wameisha Kenya. Lakini mimi nataka nikuambie Mr. President, roho ya kudanganya Wakenya siri uko nayo. Juzi nimeona roho ya wakulima imeanza kufanya kazi, ndio maana ODM imeanza kuchanganyikiwa. Wakulima hao wamekuja hapa, wamekuja State House, ni kama hawakufanya maombi sawa sawa, kwa sababu ulitoka hapo ndio ukaenda Kisii kudanganya wananchi. So mimi nakuambia Mr. President, upende usipende, ukubali usikubali, Wakenya wamechoka na wewe. Kama 2027 unaenda nyumbani. Ndio maana mimi natangaza hapa leo, usiposikia kilio ya Wakenya, yale mambo ulikuwa unasema hayatafanyika kwa street, saa hii ndio itafanyika zaidi, kwa sababu Wakenya wamejitoa mwanga, kwa sababu yale mambo Unaanza kuyafanya Kenya hii haiambatani na yale mambo ulikuwa unaongea kama kabisa. Kwa hivyo Mr. President, wewe ni mcha Mungu, wewe ni Mkristo, kunywa pombe. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi, lakini hakupandisha mafuta vile umepandisha. Uhuru Muigai alikuwa mlevi, lakini alitengeneza SGR tukaona. Uhuru Muigai alikuwa mlevi, watoto walikuwa wanaenda shule bila shida. Uhuru Muigai alikuwa mlevi, alifanya mambo yenye tunajivunia at least hapa Kenya. Lakini wewe ndugu ya Yesu Kristo, yale unafanya ni mambo ingine hayafurahishi wa Kenya. Kwa hivyo nakuomba, na wewe ulitutangazia vizuri. Uhuru alikuwa ameweka klabu State House, ukaitoa ukaiweka, ukaleta kanisa. Na hii kanisa inakuwa advice nini? Na hii kanisa inaomba nini? Inaomba Mungu gani? Wakenya wameteseka, Mr. President, tafadhali nakuomba
Matiang'i.
Urekebishe mambo yale yanagusa Mkenya wa kawaida. Kama hii mafuta, unajua ndio kila kitu. Mama kupeleka peremende sokoni ni mafuta, watoto kuenda shule ni mafuta. Hata ule nisiongee mbaya, lakini nakuomba wewe unaongoja time uende nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bello.